لما قضى صديق أحمد نحبه دفع الخلافة للإمام الثاني، أعني به الفاروق فرق عنوة بالسيف بين الكفر والإيمان. هو أظهر الإسلام بعد خفائه ومحى الظلام وباح بالكتمان.
Kwa kweli tukisema tuanze kutaja manaqib za watu hawa na fadhila zao ni nyingi, bali Uthman alikuwa ni katika qurraul Quran. Niliwahi kutaja katika baadhi ya khutab habari ya Abu Abdurrahman Sulami, mmoja katika maqurra, mwanafunzi wa masahaba, anasema hadathana alladhina kanu yuqri'unana alqur'ana Uthman ibn Affan wa Abdullah ibn Mas'ud wa ghayruhuma annahum kanu idha ta'allamu min an-nabiy sallallahu alayhi wasallam 10 ayatin lam yatajawazuha hatta yata'allamu ma fiha min al-ilmi wal-amal. Qalu fata'allamna al-Qur'ana wal-ilma wal-amala jami'an. Abu Abdurrahman as-Sulami rahimahullahu ta'ala anasema wametusimulia sisi wale watu ambao walikuwa wanatusomesha Qur'an, walimu wetu walikuwa watusomesha Qur'an, Uthman bin Affan, Abdullah bin Mas'ud na wengineo wasiokuwa hawa, wametusimulia kwamba wao walikuwa wanapojifundisha Qur'ani kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakisoma aya 10 hawazivuki mpaka wajifundishe yale yaliyomo ndani yake katika ilmu na amali. Basi mabwana hawa wakawa wanasema sisi tumejifundisha Qur'ani na ilmu na amali kwa pamoja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ibn Waddah kwenye kitabu chake Al-Bid'a amelitaja jambo hili. Kwa hiyo Uthman bin Affan radiyallahu ta'ala anhu alikuwa ni muqri'un nas al-Qur'ana, alikuwa akiwasomesha watu al-Qur'an, na alikuwa na nasibu kubwa katika Qur'an, na yeye katika ndiye ambaye alifanya kazi ya kutukusanyia Qur'ani katika msahafu mmoja. Yeye alifanya kazi hiyo katika wakati wake na akaitawanya Qur'ani katika miji mbalimbali kwenye majimbo yote yaliyokuwa chini ya daula ya Kiislamu. Na alikuwa ni mtu mkarimu sana, mwingi wa kufunga, akisimama usiku sana kuswali, akilia sana kwa sababu ya kumwogopa Allah. Ana fadhila nyingi mtu huyu rahmatullahi ta'ala alayhi wa radiyallahu anhu. Hata siku moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, والحديث عند البخاري من حديث أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه، Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alipanda juu ya jabal la Uhud. Alipanda juu ya Uhud, jabal la Uhud likatingishika. Mtume alikuwepo yeye sallallahu alayhi wasallam na Abu Bakar na Umar na Uthman. Akasema sallallahu alayhi wasallam kuliambia jabal Uhud, uthbut ya Uhud, uthbut Uhud, fa innama alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidan. Tulia, tulizana, thibiti ewe jabal Uhud, juu yako yuko nabii, yuko Siddiq Abu Bakar na mashahidi wawili, Umar na Uthman, wote wameuawa radhiallahu anhuma kwa mapanga. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama amemshuhudia kwamba Uthman radhiallahu ta'ala anhu kuwa ni shahidi. Huyo ndio Uthman bin Affan radhiallahu anhu. Na hayo ndio maelezo kuhusu yeye kwa ikhtisar, wa ila sira yake na taratibu zake na maisha yake imetajwa kwenye kitabu cha sira, tutakuja kusoma insha Allah kuhusu yeye na kazi aliyoifanya katika kutanua wigo wa daula ya Kiislamu. Lakini yeye ni katika watu waliochagiza na kuchangia kwa kiasi kikubwa sana tangu zama za mwanzo kuenea Uislamu kupitia njia ya da'wa na jihad fi sabilillah. Lakini katika wakati wake alijitahidi sana Uislamu kuingia Afrika. Uislamu uliingia Afrika. Yeye ndio alipeleka vikosi sasa kwa amri yake Vikavuka kutoka Misri sasa kwenda Tunisia na sehemu nyingine. Na katika wakati wake ndio alimtuma Uqba ibn Nafi' kwenda mpaka Afrika, wakajenga Madina Qairawan. Uqba bin Nafi', sahaba Uqba bin Nafi' maarufu, alitumwa na Uthman radhiyallahu ta'ala anhu. Bali Uislamu ulifika katika wakati wake katika sehemu za Georgia, Armenia na sehemu mbalimbali. Radhiyallahu ta'ala anhu. Juhudi zake ni kubwa na Uislamu ulipata umakini sana katika wakati wake. Kwa hiyo ikisemwa al-khulafa ar-rashidun, kila mmoja ukimsoma na zile kazi alizofanya tunaona kwamba kuna jambo lilikusudiwa kuwa hawa makhalifa. Yani si jambo tu limetokea kubahatisha bahatisha, ni jambo limekusudiwa. Ukiangalia zile kazi, huyu katoka hapa kenda hapa, huyu katoka hapa kenda hapa. Si kwamba mambo yajirudie hivi, huyu yule kafanya hivi ovyo ovyo, mambo hayendi. La. Ukimwangalia Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu, kama tulivyoeleza, alihakikisha kwanza utulivu unapatikana baada ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watu wote wanarudi katika mamlaka moja, utiifu unakuwepo na utulivu unakuwepo, kwa sababu kuna watu tayari walitaka kuchukua fursa ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuvuruga mwelekeo wa Uislamu na nguvu ya Uislamu. Hao wakaritadi, wale wakataka kutoa zaka, wale sio fanya hivi, fujo. Ndani ya miaka miwili jambo hili lilishughulikia likatulizana, na watu wakaona kuna umuhimu kweli wa kutulizana na kusikiliza uongozi. Akafanya kazi kubwa sana. Ukija kumueleza Abu Bakar katika upande huu na mengine aliyoyafanya, utaona kuna jambo kubwa Allah alikusudia yeye kuwa mtawala kwa wakati ule. Sasa wakati wa Umar ni kama ile hadithi tuliyosoma jana ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Umar aliweka misingi madhubuti, asema baina ana naimun raaituni ala qalibin alaiha dalwun fanaza'at minha ma shaa Allah thumma akhadhaha ibn Abi Quhafa fanaza'a biha dhanuban au dhanubain wa fi naz'ihi dha'fun wallahu yaghfir lahu dha'fahu thumma istahalat gharban فأخذها ابن الخطاب فلم أرى عبقريا من الناس ينزع نزع عمر حتى ضرب الناس بعطل. Umar alifanya kazi. Anasema mimi nimeota niko kwenye kisima, pana ndoo pale kwenye kisima, ndoo ya kuchotea maji. Mimi nikachota kwenye kile kisima kile kiasi ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala alitaka nichote. Kisha akaja Abu Bakr akachota ndoo moja au ndoo mbili, lakini kwenye kuchota kwake kuna udhaifu, yani ilikuwa hachoti sana. Allah amsamehe ule udhaifu wake. Lakini kisha akaja akashika Umar radhiallahu ta'ala anhu. Ndio hii misingi yote Uislamu mpaka ukaenea waenda. Hiyo khilafa haiko sasa hivi miaka, lakini athari ule msukumo, ile minhaji nubuwa aliyoasisi Mtume sallallahu alaihi wasallam ikaleta athari kubwa katika ulimwengu kwa kuruni. Nasallallahu lana wa lakum al-afia wassalama. Kuna haja ya kusoma aqida ya Kiislamu, kuna haja ya kuisoma tarikhi ya Kiislamu, kuwasoma hawa udhamau almuslimin, kusoma kazi walizozifanya, kwa tafsiri ya yale ambayo yamefanyika, kuyatazama mambo haya kwa jicho la khairi na faida, na sio kwa jicho la shari na uhasidi. Kuna haja ya kujifunza kutoka kwao. Tatosha kwa leo. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.